Katika mfumo huu tumeona kwamba pindi utakapokuwa umekamilika mfumo huu, utakuwa umeleta faida kubwa sana kwa wafugaji. Kwa nini wafugaji watapata faida? Ni kwa sababu watakuwa na uwezo wa kupata faida kutokana na mifugo ile wanayouza, kwa sababu mifugo yenyewe itakuwa, bei yenyewe itakuwa ya kushindana. Mfumo huu unaruhusu ushindani, hautakuwa na mnunuzi mmoja, badala yake kutakuwa na wanunuzi kutoka sehemu mbalimbali watakapokuwa tumeingiza takwimu na au taratibu au takwimu za mnyama kwenye mfumo, basi wafugaji, wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali, mtu anaweza akawa yuko Dar es Salaam, yuko Pugu au yuko Mwanza, yuko wapi, ana uwezo wa kununua mifugo katika mnada huu wa Weruweru. Kwa hiyo kupitia mfumo huu mfugaji atapata faida kwa sababu hatategemea mnunuzi mmoja ambaye atakuwa anashindana naye bei. Badala yake kila mtu kutoka mbali ataweza kuweka bei yake ambayo itakuwa ya ushindani katika mfumo. Na tunaona kwamba baada ya mfumo huu kuwa umekamilika, yako mambo ambayo tumeyaona kabisa kwamba mfumo utakapokuwa umekamilika, mfugaji atapata faida kwa sababu kwanza atapata bei nzuri, na cha pili pia hata serikali pia. Faida kwa serikali ni kwamba itakuwa na urahisi wa kukusanya hizi tozo ambazo zinakusanywa kwenye minada, ambayo tunasema serikali itakusanya maduhuli kwa urahisi zaidi. Na cha pili, cha tatu, serikali itakuwa inapata pia, ni rahisi sana kupata takwimu. Mpaka sasa ni vigumu sana kupata takwimu halisi ya mifugo iliyouzwa katika nchi hii ndani ya mwezi mmoja au ndani ya mwaka. Lakini kupitia mfumo huu tutakuwa tuna uwezo wa kupata takwimu sahihi za mifugo iliyoingia mnadani, mifugo iliyouzwa au mifugo ambayo imesafirishwa nje ya nchi. Kwa hiyo ukiangalia mfumo huu utatusaidia zaidi. Lakini pamoja na hivyo, huu mfumo pia utatusaidia katika kuboresha mifugo ya wafugaji, kwamba mfugaji sasa anakwenda kufuga kibiashara, kwamba lazima aboreshe koo zake nzuri, awe na koo safi za mifugo ambazo atakapokuwa amekuja kuuza mnadani ataweza kupata bei nzuri, kwa sababu pia tunaangalia mfumo huu unakwenda kuangalia grade, kwamba ni grade ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Moja ya faida kubwa ya utaratibu huu au mfumo huu ni kuwezesha wanunuzi kuweza kupata mifugo katika maeneo mbalimbali wakiwa katika maeneo yao, hivyo inasaidia kupunguza gharama badala ya kuzunguka katika minada tofauti tofauti bila kujua nini wanachoenda kukikuta kule. Katika utaratibu huu anaona, ataweza kuona mifugo yote, na itakapofika pindi anaenda katika hiyo minada, maanake anakuwa tayari ameshanunua, au anaweza akainunua na baadaye kutuma kwa kutumia kampuni za logistics kuweza kumsafirishia mpaka mahali alipo. Lakini kwa upande wa uuzaji pia inawapunguzia gharama, kwa sababu mfugo wake usipouzika katika mnada wa kwanza, kwa sasa hivi itabidi apeleke katika mnada wa pili au wa tatu. Lakini katika utaratibu huu, ukishaweka tu mfugo wake ukishaingizwa kwenye system, maana yake kwenye mfumo, maana yake utaonekana na wanunuzi mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti na itaweza kununuliwa mara moja. Lakini vile vile inarahisisha pia kutoa taarifa kwa maeneo mengine, kwa sababu moja ya kazi ya soko la bidhaa ni kutoa taarifa kwa wadau. Kwa mfumo huu taarifa zinatolewa bure, ambapo wanunuzi au wauzaji wataweza kuona biashara au mwenendo wa biashara ya mifugo unavyofanyika na wao kuwasaidia wao kuweza kufanya maamuzi kadiri ya mifugo walionayo au mifugo wanayohitaji kununua.
Mfumo huu wa mauzo ya mifugo hai na ngozi kwa mfumo wa kielektroniki ni mzuri, na hatua ilikishafikiwa kwa wafugaji pamoja na wanunuzi, wameona ni kitu kinachowezekana. Kazi kubwa ya wizara sasa ni kuhakikisha inatoa elimu kwa pande zote, wafugaji, wauzaji na wanunuzi au na wafanyabiashara wengine wote wa mifugo. Vile vile kutoa elimu kwa wafugaji hasa ili kupata mifugo bora. Mifugo bora itapatikana kwa kuboresha koo safi ili kuweza kupata mifugo michache ambayo ina tija, kwa sababu ng'ombe wetu wa asili uzito wao ni mdogo, hata maumbo ni madogo. Kwa hiyo wakiboresha koo safi zao kupata ng'ombe wenye tija na wakifuga kibiashara kwa kufata mbinu za ufugaji bora, kwa hakika tutapata mifugo mizuri na mikubwa ambayo itakidhi mahitaji ya soko.
Na tumeanza kutumia mfumo mpya wa kununua mifugo na tunawashukuru sana kwamba hiyo mfumo mmetengeneza. Mfumo ni mzuri, ni friendly, na tunavyoenda hiyo mfumo itaenda kujirekebishwa jinsi tunavyoitaka. So mfumo hii mpaka sasa hivi tulivyoitumia, tulifanya manunuzi Weruweru, tulimbeba ng'ombe moja wa kilo 320 na baada ya kumleta tulipata kilo 169. Kwa kweli ni nzuri sana kwa sisi watu wa viwanda, itatusaidia na mfumo kila inapoendelea itakuwa ni mzuri zaidi, na tutajaribu kupata mifugo tunavyohitaji. Kwa sasa hivi ni nzuri sana, na vitu vingine ambaye tunajaribu kuongea zaidi ni upande wa mauzo DRC. Tulikuwa naomba kama serikali tusaidie kupata masoko DRC na China, na upande mwingine mkubwa sana ambaye nyama inayotumika na thamani yake ni nzuri ni sehemu ambayo tunayoona ni EU na Amerika. Amerika pia tumepata habari kwamba nyama naye ni bei nzuri pale. Tukipata mifugo yetu tunaweza tukaisafirisha kupeleka pale.